Mungu hakuinua Goliathi mwingine. Mungu hakuinua njitu Israeli. Haleluya. Kusudi la Sauli na jeshi lao kukimbia ni kwa sababu hawangaliweza kupigana na Goliathi, kwa sababu Goliathi alikuwa njitu. Ingekuwa ni mimi ama ni wewe, kile tungefikiria ni wapi tutapata njitu linalotoshana na Goliathi ili lipigane na Goliathi. Hiyo ndiyo ingalikuwa endiki, na ndiyo ilikuwa endiki ya Sauli, hiyo ndiyo ilikuwa endiki ya nyumba ya Israeli nzima. Patapatikana wapi njitu ambalo litaangusha Goliathi kwa sababu ya nyumba ya Israeli? Haleluya! Sijui jioni ya leo, haleluya, tunashangaa patapatikana wapi mtu, patapatikana wapi njitu, patapatikana wapi kitu ambacho kinatoshana ama kinazidi kile ambacho kimekukalia, kile ambacho kinatupiga. Wende ikawa wewe unashangaa hivyo, lakini acha niwaambie, mahesabu ya Mungu si kama mahesabu ya Sauli. Mahesabu ya Mungu si kama mahesabu ya jeshi la Israeli. Wanatoroka maana hawana mtu ambaye anayetoshana na Sauli, anayetoshana na Goliathi. Nisikieni, hayo si mahesabu ya Mungu katika jina la Yesu. Kwa kuwa Mungu chochote mikononi mwake anaweza akakitumia, kama vile tulivyoona, chochote mikononi mwa Bwana anaweza akakitumia, na si anaweza. Mungu hutumia chochote mikononi mwake, chochote atakacho kutumia ili kutimiza mapenzi yake. Na ukisoma Biblia inasema ya kwamba na Mungu huamua yeye mwenyewe kutumia vyombo dhaifu ili kuaibisha vile ambavyo vinafikiria vina nguvu. Narudia tena, Mungu huamua katika akili yake, katika shauri lake, nisikieni jioni ya leo, atatumia vyombo dhaifu kwa ajili ya kuaibisha zile ambazo zinafikiria ya kwamba sina nguvu, sina uwezo. Na ndiposa unaona Sauli na jeshi wanakimbia, maana hapana jitu. Mungu atafuti hata mwanajeshi, Mungu atafuti hata mtu mkuu. Mungu anatafuta kijana mdogo wa miaka 16. Na kitu kingine, Mungu kile anatumia ni vitu ambavyo hakuna yeyote angetarajia. Tunaona ya kwamba Mungu anatumia mawe kuangusha nini? Goliath. Hakutumia mikuki, hakutumia mishale, hakutumia farasi, hakutumia vitu ambavyo Sauli alitarajia. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tukaona ya kwamba Daudi anapokuja pale vitani na anaposema mimi na suluhisho, watu wote wanamkenjeli. Sauli anamshangaa, ndugu zake wanamkenjeli, kila mtu anashangaa, je, huyu kijana ni namna gani? Bwana asifiwe. Kwa sababu walimwangalia na wakamlinganisha na Saul, na Goliath, wakaona hakuna kitu ambacho kabisa Daudi anaweza akafanya, lakini hawakujua Daudi ni shoka mikononi mwa Mungu. Hawakujua ya kwamba Daudi ni vyombo vya vita mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Vile leo watu wanakuangalia, mambo yanakuangalia, kitu kinakuangalia, kinaangalia vile ulivyo, wanaangalia uwezo wako, wanaangalia kila kitu, wanakushangaa. Katika nikwambie kile Mungu amekusudia katika jina la Yesu Kristo kukitenda, atakitenda katika jina la Yesu. Anasema nimepata.